Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya kwa neema zake katika silsila yetu ya Ashratu Saa, kuzungumza alama za Kiyama, mambo ambayo yalitabiriwa na kuelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zamani watu watakapoona mambo kama haya basi wajue kuwa kiyama kimefika na kiyama kiko karibu. Na katika halakati zetu tumezungumza alama kadhaa wa kadhaa. Leo biidhnihi taala tutaendelea na alama hizi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza. Miongoni mwa alama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizieleza kwamba tutakapoziona basi ni kiyama kiko karibu ni zakhrafatul masajidi wattabahi biha, ni kuipamba misikiti na kujifakhiri kwa kuipamba misikiti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza alama hii ya kwamba zamani mtakapoona watu waipamba misikiti kwa mapambo ya kuvuka mipaka na mkaona watu wajifakhiri kwa kuipamba misikiti, basi ieleweke kwamba hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Waislamu ndugu zangu, msikiti ni mahali pa ibada. Msikiti ni nyumba ambayo mwanadamu huijenga kwa ajili ya kutafuta thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti hujengwa hakuna lengo jengine, lengo ni kupwekeshwa na kuabudiwa Mola Jalla Jalaluhu. Misikiti kama hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza ya kuwa mutakapoona misikiti baada ya kujengwa yapambwa kwa mapambo makubwa makubwa, mapambo yenye thamani, basi ieleweke kuwa hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mapambo ambayo wakati mwingine humpumbaza mwenye kuswali. Yani mtu huingia msikitini kabla ya kuswali, kwanza yuangalia mapambo yaliyoko juu ya msikiti, nakshi zilizoko msikitini, yuangalia pale kwenye kibla, namna kibla kilivyochongwa, namna kibla kilivyotengezwa, kiasi cha kuwa mtu yuwaswali lakini akiangalia yale mapambo, yale mapambo humtoa katika khushu'i ya swala, ile mapambo yakamtukua akawa ayafikiria mapambo kama yale. Tukizungumza hivi ndugu yangu, hatumaanishi ya kuwa misikiti isitengezwe vizuri, wala hatumaanishi ya kuwa misikiti isipambwe, wala hatumaanishi ya kuwa misikiti isirembeshwe. Misikiti irembeshwe, ipambwe, inyanyuliwe, iangatishwe, ujengwe msikiti mkubwa na mkubwa na mkubwa, uwekwe na mapambo. Lakini mapambo haya ambayo twayazungumza yasiwe ni mapambo kwa ajili ya atabahi, kwa ajili ya kujifakhiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Anas Mtume asema la taqumu saatu hatta yatabaha nnasu fil masajidi, qiyama hakitosimama mpaka watu watajifakhiri katika misikiti. Baadhi ya ulamai katika kuieleza hii hadithi, hatta yatabaha nnasu fil masajidi, wengine wasema watu kujifakhiri katika misikiti ni kuipamba misikiti kama tulivyotangulia kuzungumza, na baada ya kuipamba watu wakajifakhiri kwa kuipamba misikiti kama hii. Mafuhumi mengine ya ulamai ni kwamba hatta yatabaha nnasu fil masajidi ni watu kusimama misikitini na kufakhiriana, ima kufakhiriana kwa ilmu au kufakhiriana kwa nasaba au kufakhiriana kwa mali. Mtume asema yote hayo yatakapofanyika ndani ya misikiti, basi ieleweke ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Maswahaba wametahadharisha kutokamana na kuipamba misikiti kuvuka mipaka. Maswahaba wametahadharisha kujishughulisha na jambo kama hili, bal alichokiamrisha Mwenyezi Mungu na walichokitilia pondo maswahaba kupitia kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad ni kuiamirisha misikiti. Kuna tofauti kati ya kuiamirisha na kuna tofauti kati ya tazyin. Kuiamirisha misikiti ni atashyidu fil binai, kuijenga misikiti kwa ukubwa, kuijenga misikiti iwe madhubuti zaidi. Kuamirisha misikiti ni kuiangatisha misikiti, misikiti ikawa iko juu, kila mtu yuwajua ule ni msikiti. Kuamirisha misikiti ni kusimamia mambo ya misikiti, ikiwa ni nadhafa, ikiwa ni kusimamia masala ya kulipa hizi bili za umeme, kulipa mambo ya maji, kumlipa yule ambaye kwamba yunadhifisha misikiti. Hii yote ni katika imaratul masajid. Kuamirisha misikiti ni kuketi msikitini kwa ajili ya dhikri na kwa ajili ya i'tikafu. Hata anayekuja kuswali pia na yeye ahisabiwa ni katika umaru almasajidi. Lakini walichokitahadharisha masahaba ni kuipamba misikiti kama namna tunavyoona leo. Ukitembea katika baadhi ya sehemu, ukiingia katika msikiti ukauona msikiti umepambwa, mpaka kabla ya kuswali kwanza wauona msikiti namna gani umetengezwa. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika maneno aliyoyazungumza katika munasaba huu asema, latuzakhrifunnaha kama zakhrafaha alyahudu wan-nasara, nyinyi Waislamu mutakuja kuipamba misikiti kama namna walivyopamba Mayahudi mahekalu yao na Manaswara kama walivyopamba zile sehemu zao za ibada, zile makanisa yao. Na ulamai wasema, ndugu zangu, wakati mwingine kule kupamba sana zile sehemu za ibada ni natija ya watu kufanya tahrif kile kitabu walichoteremshiwa. Wakristo wameyapamba sana makanisa yao kwa sababu walifanya tahrif katika Injili. Mayahudi walifanya mapambo mengi katika mahekalu yao kwa sababu walifanya taharifi Taurati. Walipofanya taharifu vitabu vyao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kazi yao ni kuamirisha yale majumba ya ibada. Haya ni maneno yaliyozungumzwa na Al-Imamu Al-Baghawi na Al-Imamu Al-Khattabi. Wao ndio waliozungumza ya kwamba Mayahudi waliyapamba baada ya walifanya taharifu. Baada ya kufanya taharifu vitabu vyao walivyoteremshiwa, wakawa hawana kazi nyingine zaidi ya kupamba zile sehemu zao za ibada. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sura za kuipamba misikiti ni zile kuta za msikiti kuchongwa. Kama ukienda katika baadhi ya misikiti Ukaona zile kuta za msikiti zimetiwa nakshi, nakshi zenyewe zimetiwa rangi tofauti tofauti, rangi ambazo kwamba zavutia. Miongoni mwa sura za kuipamba misikiti ni kuweka picha ndani ya misikiti. Miongoni mwa sura za misikiti ni kuweka zile sajada, zile miswala ambayo kwamba ni ya kuvutia. Sajada nyingine mpaka zina sponchi, ukikanyaga ni kama kwamba umekanyaga godoro, namna zinavyoshuka chini, vitu kama hivi. Miongoni mwa kuipamba misikiti ni kuweka yale makandili, yale mataa ambayo kwamba huwa yako juu, mataa ambayo kwamba yakiwashwa taa zake ni tofauti tofauti za urembesha misikiti kama ile. Miongoni mwa kuipamba misikiti, ulamai wasema ni kuweka mazulia ya fakhri, mazulia ambayo yapendeza ajabu, misikiti kama ile ikawekwa, kiasi ambacho lau utakusanya mapambo ya misikiti, sikwambii msikiti kujengwa na matofali na kupigwa palasta kutiwa rangi, lau utakusanya ile gharama ya mapambo ya misikiti, yule aliyetia nakshi alichukua shilingi ngapi, zile sajada zimegharimu kiasi gani, ukiangalia zile mazulia yamegharimu kiasi gani. Lau utaangalia hivi vitu uvikusanye vyote, gharama yake, pengine gharama yake zitajenga tena misikiti miwili au mitatu sehemu ambayo kwamba hakuna misikiti kabisa. Yote haya wanazuoni wasema ni sehemu katika kuipamba misikiti. Al Abu Darda, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema idha zakhraftum masajidakum wa hallaytum masahifakum faddamaru alaikum. Abu Darda yasema mutakapoipamba misikiti yenu na mukaipamba misahafu, yani baada ya kuipamba misikiti kwa nakshi mbalimbali, kisha mukaipamba na misahafu kama namna tunavyoona leo kila sampuli ya misahafu yatolewa. Abu Darda yasema faddamaru alaikum, basi wakati huo maangamivu ni juu yenu. Lakini ndugu zangu Waislamu, kama namna tulivyozungumza, kuyazungumza maneno haya, hatusemi ya kwamba misikiti kupambwa ni makosa wala watu wasiipambe misikiti, lakini tunachokishiria katika mazungumzo haya, twashiria yale aliyotufundisha Mtume na akatueleza ya kuwa mutakapoona misikiti yapambwa mapambo ya kuvuka mipaka, basi ieleweke ya kuwa hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama alizozizungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zakhrafatul buyuti wa tazyinuha, ni kuyapamba majumba na kuyatengeza yawe mazuri. Baada ya kupamba misikiti, kisha ni kupamba majumba. Na kama namna tulivyozungumza katika kupamba misikiti, Uislamu haujamzuia mtu kuipamba nyumba yake. Jenga palace utakavyojenga nyumba ile, itie tiles utakazoweka, ipambe namna utakavyoipamba, mpaka mtu akiingia katika nyumba yako aone ya kuwa yuko peponi, hayuko duniani, tayari ashaingia ndani ya pepo. Lakini tukizungumzacho ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Na pamoja na kuwa kuyapamba majumba, ndugu zangu, ni halali, lakini Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, musifanye israfu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wenye kufanya israfu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashiria kwamba katika akhiru zaman, kabla ya kiyama kusimama, watu watayapamba majumba. Mbali na kuyapamba kwa kuyajenga, pia watayapamba na vitu vilivyoko ndani. Utaona mtu anajenga nyumba, lakini curtain za nyumba yake lazima curtain ziwe zimetoka nje, lazima ziwe zimepanda ndege. Mwingine atajenga nyumba, lakini ile nyumba Ile beseni ya kuoshea mikono, hataki beseni ya kutoka hapa, kwa mfano Kenya, iwataka beseni ambayo kwamba imetoka nchi fulani. Sasa mambo kama yale ni haki mtu afanye, apambe, lakini isiwe ndani yake kuna israfu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la taqumu saatu hatta yabniya an-nasu buyutan yuwashunaha washyal marahili. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka watu wajenge majumba, majumba yale yuwashunaha, wanayapamba, washyal marahili, kama kuzipamba nguo. Ile nguo ambayo kwamba ina mapambo imetoa mistari mistari, nguo ambayo kwamba intiwa nakshi, nguo ambayo kwamba iko sampuli kadhaa wa kadhaa. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka watu wazipambe nyumba zao kama namna nguo inavyopambwa. Lakini ndugu zangu Waislamu, wala haijaonyesha kwamba ni haramu, bali yaonyesha ya kuwa hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na ni jukumu la Muislamu atakapoijenga nyumba yake iwe nzuri, lakini achunge ndani yake kusiwe na israf, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi israf. Na leo ndugu zangu Waislamu, twayaona majumba kama haya. Wallahi kuna majumba ambayo ukiingia, ukiambiwa hapa ndio mahali pa kujisaidia, utashangaa naanzaje hapa kujisaidia, na baada ya kujisaidia najisafisha namna gani? Namna nyumba shekhe ilivyo mzuri. Kuna nyumba ambazo kwamba ukiingia, yani mpaka zile taa zenyewe na mpaka zile sehemu za kuoshea mikono ni ajabu katika ajabu za ulimwengu, namna walivyopamba, namna yalivyopambwa majumba kama yale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwa la taqumu saatu hatta yabniya an-nasu buyutan yuwashunaha washya almarahil. Hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuendelea kutueleza alama za kiyama, Mtume alituambia miongoni mwa alama za kiyama ni kathratu sawaiqi, ni wingi wa vimondo. Kiyama kikikaribia, Mtume asema vimondo vitakuwa vingi. Vimondo ni nini? Vimondo ni adhabu kutoka mbinguni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humteremshia yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ataka kumteremshia. Na ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba as-sawaiq ni adhabu alikuwa akiwateremshia waliotangulia kabla yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia katika suratu Fussilat, wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda faakhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi al-huni bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu atueleze ya kwamba wale Thamud walipomuasi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapelekea mtume wa kuwaongoza, lakini wakapenda upotevu wakaacha uongofu. Mwenyezi Mungu asema fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi alhuni, kikawapatiliza wao kimondo cha adhabu yenye utwevu, bima kanu yaksibun. Ukisoma katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, katika sura Fussilat amwambia mtume, waambie hawa mabwana, ikiwa watakengeuka hawatoamini, faqad andhartukum sa'iqatan, nimewahofisha nyinyi na kimondo, mithla sa'iqati 'adin wa thamud, mfano wa kimondo kilichowateremkia kina Adi na kina Thamud. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya vimondo ni adhabu ambazo zilikuweko wakiteremshiwa waliokuwa kabla yetu. Na kwa kuwa kimondo ni adhabu kali, Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kimondo amekiita at-taghiya. Mwenyezi Mungu asema fa amma thamudu fa uhliku bit-taghiya, amma Thamud waliangamizwa bitaghiya. At-taghiya, mufassirina wote wamekubaliana kwamba at-taghiya hapa ni as-sa'iqa, ni kimondo. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akatueleza ya kuwa katika akhiru zaman, kabla ya kiyama kusimama, kutakuweko na sawaiq, kutakuweko na vimondo. Watu wataketi, ghafla kutateremka kimondo kutoka mbinguni, kitampiga mtu, ataanguka hapo hapo, atakufa. Watu watakuwa wameketi mahali wazungumza, ghafla kimondo kitashuka pap, kitampiga, ikiwa ni mtu mmoja au watu wengi, watu kama wale watafariki. Hadithi ya Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, takthuru sawaiqu inda iqtirabi as-saa hatta ya'tiya ar-rajulu al-qauma fayaqulu man su'iqa fikum al-ghadata fayaquluna su'iqa fulanun wa fulanun wa fulan. Mtume asema takthuru sawaiqu inda iqtirabi saa, vitakuwa vingi vimondo wakati kiyama kikiwa karibu, vimondo vitakuwa vingi. Mtume asema hatta yatiya ar-rajulu alqauma, mpaka mtu atakwenda kwa watu. Yani mtu atatoka mtaa wake aende mtaa mwingine kwa marafiki zake. Akifika suali atakalowauliza atawambia man su'iqa qablakum, man su'iqa qibalakum, man su'iqa qibalakum alghadata, ni nani aliyepigwa na kimondo upande wenu alghadata, jana au leo asubuhi. Watu watamwambia su'iqa fulanun wa fulanun wa fulan, kimondo leo kimempata fulani, ashakufa na kimondo mwingine fulani fulani. Watakuwa watu wakitaja na majina, kwa sababu mtu yuwatembea ghafla kimondo kimempata, mtu ameketi ghafla kimondo kimempata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vimondo vitakuwa vingi katika akhiru zaman, wakati ambapo kiyama kitakuwa kiko karibu. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja ni kathratul kitabati wa intisharuha, ni wingi wa alkitaba, kuandika. Hii ni masala ya kuandika. Mtume asema kuna wakati atakuja kwa mengi, wa intisharuha, ni yale masala ya kuandika yataenea. Zamani ndugu zangu, masala ya kuandika yalikuwa machache sana, na hata ukisoma katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona Mtume alikuwa ana katabatul wahi, watu wenye kuandika wahi, na walikuwa ni watu kidogo, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawajui masala ya kuandika. Ukisoma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona hali ilikuwa ni namna hiyo hiyo, watu walikuwa wakiandika lakini si wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza ya kwamba kutafika kipindi masala ya uandishi yatakuwa ni mengi na yataenea masala ya uandishi. Hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema kuwa Mtume Muhammad asema, inna baina yaday saati taslima al-khassati wa fushuwa at-tijarati hatta tu'ina al-mar'atu zawjaha 'ala at-tijarati wa qat'a al-arhami wa shahadata az-zuri wa kitmana shahadati al-haqqi wa dhuhura al-qalam. Ibn Mas'ud yasema Mtume Muhammad yasema, inna baina yaday saati, mbele ya kiyama, kabla ya kiyama kidogo kusimama, taslima al-khassati, kutakuwa na taslima al-khassa, watu wakisalimiana kwa kujuana. Na tumeeleza katika halakati zetu za nyuma haya masala ya watu kusalimiana kwa kujuana. Mtume akasema wafushuwa tijarati, na kuenea biashara, hatta tuina almar'atu zawjaha ala tijarati. Mtume asema biashara zitaenea mpaka mwanamke atamsaidia mumewe kufanya biashara. Na hii ni alama ambayo kwamba tumeitanguliza katika silsila zetu za asharatu saa. Kisha Mtume akasema waqata al-arhami, kukata familia. Kadhalika tumeeleza huku nyuma katika silsila zetu masala ya qat'u rahim. Mtume akasema wa shahadata zuri, shahada ya urongo, na kadhalika tumeeleza masala ya shahada ya urongo. Wa kitmana shahadati alhaqi, kuificha shahada ya haki.
Yote haya tumeeleza. Mtume akasema wa dhuhura alqalam, miongoni mwa alama za kiyama ni kudhihiri kalamu. Ulamai wasema kudhihiri kalamu ni kudhihiri masala ya uandishi, na hii ni alama ambayo kwamba leo ndugu zangu twaishi nayo. Leo ukiangalia masala ya uandishi wa vitabu ni kitu ambacho kwamba kimeenea, kila mmoja yuwajua vipi vitabu vimekuwa vingi, na kila mmoja yuwatunga kitabu vyenye manufaa na visivyokuwa na manufaa, vyenye faida na visivyokuwa na faida. Lakini masala ya dhuhuru alqalami leo ndugu zangu yameenea, na masala ya tabii vitabu kutolewa chapa kadhalika, haya ni masala ambayo yameenea leo kuenea. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Sayyiduna Anas, Mtume asema inna min asharati saati an yurfaa alilmu wa yadhhara aljahlu wa yafshuwa az-zina wa yushraba alkhamru wa yadhhaba ar-rijalu wa yabqa an-nisa'u hatta yakuna li 50 imra'atan qayyimun wahidun. Mtume Muhammad yasema miongoni mwa alama za kiyama an yurfaa alilmu, ni ilmu iondoshwe. Mtume yasema, na tumezungumza na tutakuja kueleza masala haya ya ilmu kuondoshwa. Je, ilmu kuondoshwa huondoshwa namna gani? Tutakuja kuizungumza alama hii. Mtume asema wayadhhara aljahlu, ilmu ikiondoshwa ujinga ndio utakaotawali, wajinga watakuwa wengi, na kila mmoja atakuwa yeye ni mjinga lakini ajiona mwanachuoni. Mtume akasema wayafshu wazina, miongoni mwa alama za kiyama ni uzinifu kuenea. Na hili ni jambo ndugu zangu, wallahi tuishi nalo katika ulimwengu wetu. Ni barobaro gani ambaye ataishi mpaka yuaoa hajazini? Bal huonekana barobaro ambaye kwamba hazini huonekana leo ni mshamba, na huonekana ya kuwa ana takhalluf, na huonekana ya kuwa yuko nyuma. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, wayafshu wazina wayushraba alkhamru, pombe kunwewa. Na tumeizungumza alama hii katika silsila zetu za nyuma, Mtume kueleza ya kwamba pombe litakaponwewa sana na likabadilishwa majina, likapewa majina ambalo kwamba sio jina lake, Mtume asema ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mtume asema wayadhhaba rijalu, na wanaume watakuja kuondoka, wanaume watakuja kupungua. Wayabaka nisau, wanawake watabakia, wanawake watakuwa kidogo. Yani Mtume amaanisha kutakuja kufika wakati wanaume watakuwa ni wengi, wanawake watakuwa ni kidogo. Na alama hii inshallah tutakapoifikia mahali pake kuizungumza, tutakuja kueleza sababu zinazowafanya wanaume wawe ni kidogo, wanawake wawe ni wengi. Inshallah tutakuja kuizungumza. Mtume akamalizia kusema hatta yakuna li 50 mra'atan qayyimun wahid, mpaka mwanamke mmoja, mpaka mwanamume mmoja atakuwa ana wanawake 50. Yani mwanamume mmoja ana mke ndani ya nyumba, lakini vimada vilivyoko nje, wanawake walioko nje ambao kwamba wote wamgoja huyu mwanamume mmoja aende akawashughulikie, watakuwa wamefika wanawake 50. Hizi zote ndugu zangu Waislamu ni alama miongoni mwa alama za kiyama zilizozungumzwa na kutabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kikubwa ndugu zangu katika kuzungumza alama hizi na alama nyinginezo ambazo kwamba tutakuja kuzieleza, kikubwa katika zote hizi mara kwa mara twazungumza ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima na atujalie ikifika siku yetu, ikifika siku ya kiyama, iwe na sisi tutakuwa ni katika watu wenye kufinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allahu, mpaka tutakapokutana katika silsila na halaka nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.